Jamani, kuna wanaume kila watakapokutafuta, mara njoo geto Sinza, njoo geto Tabata, njoo geto basi Kinondoni. Yaani utafikiri una pilipili washa huko chini. Muda wote ni kuitana magetoni tu. Tena wanaume wa hivyo unakuta wale wanaume ambao chumbani kwao kwenye mageto yao wametandika yale mashuka ambayo yameandikwa LV, au unakuta labda ana viatu sijui pea mbili sijui pea tatu amevitundika hapo juu ya kabati vile Jordan 3 sijui Jordan 4. Basi wanajikuta tu wamejipata na mageto ya maana, muda wote ni kuita mademu, kubadilisha mademu. Leo anamuita demu huyu, leo anamuita demu huyu. Sasa wanaume kama hao waambie basi sawa, nakuja, basi nitumie vocha nijiunge niweze kurequest, au mwambie basi naomba nisaidie basi 20,000 niende saluni katengeneza kabisa nywele nije nimependeza. Wanavyojikausha, yani wao hawatakagi wagusie mada za pesa, wanataka wagusie tu maji, mwambie tu nakuja. Tena ukienda nataka ujilipie nauli yako kabisa, ujigaramikie mwenyewe. Yani ukifika pale sio kwamba eti akulipia nauli, a wewe utakuwa tu labda kuna kiwaini au nakukaribisha na soda au maji, alafu mwanze kudinyana. Yani wao wanapendaga tu mambo ya kudinyana. Kwani nyinyi mnakuwa mwezi kuwaita watu au kumcheki mtu ukamsalimia tu ukamjulia hali mpaka mwende mambo ya kuitana ghetto au sijui kudinyana. Yani tena ukimwambia eti nitumie sijui vocha eti nijiunge ni request nije, bora akose penzi kuliko aje. Anajikausha kama mti mkavu. Unaweza kusema hivi nimekosea namba au vipi? Kumbe hujakosea namba, ni message kaiona, lakini anajikausha. Hataki mada za pesa. Anataka tu mwambie sawa nakuja, sawa na request. Basi mimi siwapendi sana wanaume wa hivyo ambao wanapenda mambo ya kudinyana muda.